Siasa ni kwamba kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka bado anashikilia kwamba uwepo wake kuwa kiongozi wa upinzani umechangiwa na uamuzi wa vyama vyote tanzu vilivyopo katika mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya. Na yeye gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif amelazimika kuweka wazi kwamba kutakuwa na mkutano kati ya Raila Odinga na Kalonzo Musyoka ili kutoa mwelekeo zaidi. Hata hivyo, baadhi ya viongozi kutoka vyama tanzu kama vile Eugene Wamalwa ambaye ni kiongozi wa DAP-K wanashikilia kwamba kwa Kalonzo amekuwa akimuunga mkono Raila Odinga, basi anatosha kuwa kiongozi wa upinzani, na iwapo chama cha ODM kina kiongozi wanapendekeza, basi wanafaa kuwasilisha jina lake. Viongozi wa upinzani leo wamekongamana katika mji wa Mombasa, huku Kalonzo pamoja na viongozi hao wakitoa risala za rambirambi kwa familia ya mkurugenzi mkuu wa kampuni ya simiti Hasmukh Patel ambaye alifariki siku ya Alhamisi.
Tamka kwamba hata nyinyi wana ODM bado mko katika Azimio, tuwapigie makofi. Wajue kwamba wao wengi wao tayari vyama tanzu, and isilete hali ya kutoelewana for nothing. Wamesema kwamba kiongozi wa Wiper Democratic Movement atakuwa mgombea wa kiti cha urais wa Kenya 2027 within Azimio as it will be, as it is even now. Juu ya swala hilo, gavana, watu wamekubaliana.
I am aware that you are in constant communication with Raila Amolo Odinga. I am aware ya kuwa mumepanga kikao cha Azimio Council kiregea kutoka safari. I am aware katika agenda itakayoweza kuzungumzwa. I want to affirm our position, Your Excellency, that as far as ODM as a party, we are firmly in Azimio.
Captain wetu Raila akienda AU, yeye akiwa the second prime minister and the senior most in our coalition, the second senior most in our coalition aliyekuwa the 10th vice president of Kenya ni Stephen Kalonzo Musyoka. So naturally yeye ndiye anachukua pahala pa captain wetu. Changes in parliament ni kwamba Junet anachukua pahala pa Opiyo Wandayi. But outside parliament, Kalonzo anachukua pahala pa Raila Odinga. Wetu Raila akienda AU, yeye akiwa the second prime minister and the senior most in our coalition, the second senior most in our coalition aliyekuwa the 10th vice president of Kenya ni Stephen Kalonzo Musyoka.
Na bila shaka ni masuala ambayo tutafuatilia kwa ukaribu, lakini katika